Lakini sasa juu hawezi toka, anauliza mkubwa wa jela, sasa ndio nimeua mmoja wenyu, mtu anaendanga wapi next? Iko jela ingine kubwa zaidi ya hii twende.
Anasema hivyo?
Eh. Naambia pande mimi sitambui.
Nakwambia unaluzingi askari, hakuna kitu wanaweza kufanya.
Sitambui baba. Wewe unajali utaenda kuona watoto wako, kuona bibi yako, mimi naenda kuona nani? Na najua huku sitai kutoka. Nitapita na wewe pale letea mimi ujinga. Naye huko jela kubwa si jela ndogo. Wa askari wasumbuanangi na wafungwa. Huko ni watu wame lose hope for life.
Nimeona.
Unajua hakuna mtu dangerous kama mwenye hana hope. Mtu mwenye alisema aje imefika mwisho. Hakuna tena ingine.
Anaweza
Ni wapi tena ingine? Hakuna.
anakufanyia kitu akijua.
Ule atambuangi.
Hauna matumaini ingine.
Ule hata anatamaningi apigane na hao wamuue iishe. Amechoka kukaa jela, amekaa 30 years na anajua hata yeye achiliwa. Ule mtu ni mjinga, hata afande anajua amefunzwa, huyu mtu ni mjinga, hii si jela ndogo. Ukimwona anavuta bangi wachana yeye. Ukiwaona wanapandana wanatombana wachana na hao. Huku si jela, lakini jela ndogo wakakushika ukijinyana, unagongwa kama nyoka. Sasa hata ni sheria wafungwa wenzako. Juu hawajazoea hiyo style watakupiga mbaya sana. Lakini jela kubwa wanatombania hapa, mnapiga story hapa. Fuata shughuli ya.
Sasa mwanaume anakutoka.
Bana, ni kwa shetani bwana, nakwambia bwana. Oh, sasa ni kama ni mchezo. Unaona ukitaka kwenda jela sasa ati wanaingisha masimu ya kupigia kwa ati ya kufanyia.
Sasa huyu jamaa saa yake
Sasa kama hii katululu hii inafungwa tishu, alafu inawekwa nylon hii kama hii inauzwa kwa mandazi hapa mara kama tatu.
PERON.
Alafu kanakuwa kama round juu kamefungwa tishu sana. Kanapakwa mafuta inaingizwa kwa mkundu. Hii ndio inaingisha jela simu.
PERON.
Utaingisha wapi utaenda wapi? Na ukifika pale kitu ya kwanza ni search.
Sasa
Unatoa nguo kwanza, unaingia kwa nyumba fulani unatoa nguo unasonga mbele. Wanakupitisha ile mashine ya wanaona hakuna, songa. Simu iko kwa mkundu.
ndani ya
Iko wapi?
Unajua mimi wacha nikwambie ndio nijue wenyewe wanaume ni ngori.
Wewe umeona vipi? Wewe.
Unajua ile simu ya XTG ile kwanga kubwa hivi na beti. Iko kijana alibeba akaenda kware ikakataa kutoka. Sasa aliita arifu yake amtolee. Mimi nilikuwa niko kwa bafu naoga, naona mtu mmoja ameinama mwingine anamuingisha mkono bwana kwa matako. Mkono hivi bro, akashika simu na akatoa.
Simu ndio imekwamilia huko.
Simu XTG. Alikuwa amebeba simu, amebeba naisugi kwa karatasi, amebeba sigara, amebeba bangi. Sasa hizi zote zimeanguka, simu imekatalia juu juu yako ya kwanza. Inabidi jamaa ingishe mkono amtoe. Na unaona hiyo simu hiyo ya XTG hiyo, ikifika jela ni 50,000. Unaona simu kama hii jela, hii ni 20,000. Hii inatokanga 20,000. Hii ndio simu utapigiwa usiku habari, wewe ni mshindi wa tuzo la Safaricom.
Eti huyu jamaa
Si kuna jamaa mwingine best yetu alikuwa ameshika huko Narok. Tulikuwa tunampelekea nini? Tunamtumia pesa ya mkate. Mkate ni 2 so, machungwa ni 50, machungwa moja ni 200. Tissue ni 150.
Sasa hiyo simu ikiingia ndani ni ya confirm. Wewe umefika jioni tumefungiwa ndani, unaniambia unataka kuongea na mama yako.
Sasa unajua unapigia simu huyu, sasa nitumie ka kitu.
Mam, huku ni kubaya. Huku hata hakuna chakula nitumie kitu.
Nitumie pesa ya mkate, mkate ni 200.
Mama yako ametuma 1000.
Ya jela ni
300 ni ya simu, 700 ni yako. Na hii 700 utapatiwa ati cash. Utaambiwa bro, tu unachomanga kabangi, unataka bangi? Bangi ni 100. Sigara unachoma, bangi ni 500, hii ndio kutango huku hii ya 20 bob.
Bangi ni so
Huko ni 500. Sasa mnashikanianga wengi.
jaba nasikia ni punch.
Jaba ni punch, hii packet moja. Sasa Supermatch inauzwa 5 bob, Mai Mahiu ni 100 huko. Sportsman ni 200 moja. Sasa unauzia hiyo vitu dakika mbili tatu zao imeisha.
Sasa hii majamaa light skin
Na hakuna kulipa cash.
Na ugali na nyama huko naye ni ruade.
msee light skin kama huyu ni dem huko.
Cash inatoka wapi?
Mimi nakwambia bro wewe kwanza wanawaitanga aje?
Kwanza Naivasha jela Naivasha ndio strange.
Yellow yellow. Minji.
Wanasema hivyo?
Hau, utasikia minji wala chotara.
Hiyo Naivasha ndio ile jela kubwa sana.
Mali mali ni mali. Ay ay ay. Mabinti tu zinakuja. Hawajaona mademu mwaka 20 wanaona mapande. Hawachekangi na hao.
Eh.
Kijana mama yuko muhandsome.
Sasa nikuulize, maingi.
Kijana, unataka kula nini leo, kanyama ama maini ama nini? Iko paka duka huko. Iko bei.
Walai.
Iko paka bar.
Iko canteen.
Sasa unajua bar ni nini wanakula?
Eh.
Unaona busa. Hii ugali inarudi inawekwa inaoza na yeast. Sasa ikishaoza Ile wimbi ya kushagia watu ya health, watu wanakulwanga uji ya wagonjwa.
Ah.
Si ni wimbi inashagwa na tinge iko huko. Sasa hiyo wimbi wanaiba wanaunda kimera. Ile inamwagiliwanga maji alafu nikaa inamea. Alafu wanakuja wanaishaga sasa na ile mama, kuna mawe ya kusaga. Ikishasagwa inaundwa busaa. Unajua busaa?
Eh.
Sasa busaa ikienda kuwa mzuri wanaimwagia tap tap. Unajua hii nduia hii dawa ya wazimu hiyo wanakulaga ya mawazimu, si mawazimu wako jela. Sasa wanaimwaga mingi ndani kama paketi mzima na wanaikoroga. Sasa mkikunywa hiyo busaa, mnalipuka. Dakika hiyo ingine unaona ile afande ya koditi, ule inspector anakuja, ni nini, nani mwenye klabu, nani mwenye klabu? Anapatiwa ya macho anaenda.
Mwenye klabu huko ndani?
Baba, iko mpaka shimo ya malaya. Unasema ndio, si vijana wengine waliamua atauza.
Ya malaya.
Sasa anataka bangi na hana pesa, atafanya aje? Si anaambiwa tingiza kania, kutingiza kania ni mzigo, mzigo, mzigo.
Anauza.
Peana mzigo.
Wanaume.
Ala.
We.
Bro, huko ukifika ni either urekebike ama upotee. Mambo ni mbili.
Afadhali hata nipotee, si kurekebika.
Ati unavutanga ruara kidogo sasa, unaona paketi ya 10 bob huko ni 500.
Ah. Hai.
Utakula kila siku, tutaacha. Sasa kama kuna mwenye
Etaa ele oltung'ani oyiolo jela amu meetae faida eshomoita jela.
kuna
Oye
mwenye haezi, kuna mwenye haezi acha.
Yeah. Mpaa esimu ng'oruaki naa ina simu ino piilo aipim.
Nasikia huko ukitaka kukula vizuri lazima ujiuze bana.
Si unatingisha kania. Kutingisha kania ni kupeana matako.
Idolta orpayian ojo ketii irpayiani oshomoita ninche
Eh.
Anakwambianga kijana, mimi nitakununulia nyama
aiamua ajo peemir ate ntimi.
Ah.
daily, nitakupea simu ya kubonga na watu wenyu home,
Tau etii apa lewa oshomoita ninche
Ah.
nitakupatia bodyguard na
aamua peemir ate ntimi.
Aha.
nitakupatia cleaner.
Amu meeta easita.
Kwa mimi. Unakuwa vijana, mumeolewa vijana kama hii ni andiko bibi mkubwa mdogo na ule mwingine.
Ashe
Huko ni ngori. Kwanza tulijuania huko na Kenio.
Oh. Kenio mgani?
Ole Kumbati.
Eh.
Alikuwa amekanga mtu mabolt huko. Alikuwa na grievous harm. Angefungwa 25 years kama hiyo kesi ingemalizwa kiwazee nyumbani.
Hmm.
Kwa nayo huko main. Ngori bro. Kwenda uliza Kenio, mimi ni mang'aa. Mimi najua kuishi na hiyo watu. Kifika huko navaa sura ya hatari.
Na wewe hawajawahi kuuliza hiyo biashara?
Mimi nakaa kuulizwa hivyo. Wewe unaona hiyo mandevu nakaa, mimi nakaa kijana. Jeki, hebu enda uliza Kenio akwambie mimi ni nani.
Eh. Eh.
Mimi watu wote walikuwa wanauza bangi, Raiko, Ruara, walikuwa wananilipa toll. Juu kila Jumapili 500 500 kila kwenda.
Eti sasa ulitoka aje huko? Ulitoka aje huko?
Nilishinda kesi kotini. Kwani nilikuwa na kesi gani? Si nilikuwa nimeshikwa huku na bangi ya katano huku Kido mpaka inawekwa kwa news.
Ah.
Niliruka. Kawaambia mimi ni Masai, mimi nilikuwa nachunga ng'ombe, nataka polisi nipe kondoo 48, mbuzi 48 na kondoo 24.
Ah.
Kama hiyo hakuna, mimi kwanza hata sijui ni kesi gani tunafanya hapa. Yuaona? Kwanza nataka kwenda hospitali, nimepigwa na ningependa kujua kwa nini. Fika hospitali napata daktari ni Mpokot kama mimi. Aliandika ripoti tamu aje.
Ah.
Kuleta kotini, makarao akatoroka kesi. Likaa mwaka moja na mwezi 6 akaniachilia. Ai, pole mshukiwa, tumekudhulumu kama serikali. Walinipea fare ya kwenda Kapenguria 4,000.
Walai. Na hiyo story ya nywele ngumu?
Ya yele ya hiyo.
Eh.
Ama kesi ni mingi tu nimefanya, lakini nilitulia bwana.
Kwani umeendaje huko? Nywele ngumu huko Garissa?
Garissa nimekaa huko.
Aitomba
Garissa wa Somali wanataka kuniua bwana, wanashindwa hii jamaa anaongea Kisomali na si Msomali. Na anatoka wasichana yetu.
Tomba lewa
Walai.
Wala huko wangeniua ni maumbwa.
Lakini utaonana na Waluhya.
Eti sasa hiyo siku aliingia ndani sasa kuuliza mtu mwenye anajua
Pedi.
page ya nini?
Yeah.
Ya Koran.
Mimi Korani imeiva bwana. Si nimelelewa na watoto wa Somali tu, ni majirani na wananifunzanga nikajua lugha.
Ah.
Nikaanza kuingia msikiti najua kwa 1 2 3 nikashika kila kitu. Mimi sasa nikienda msikiti ya Maimai naweza pata imamu ni wa ujinga ujinga.
Sasa imam kuna wakati ilikuokolea huko?
Naweza huko.
Ah.
Sasa kama nalipwa kuwa imamu, naongoza ibada ya jela. Na hiyo ibada inaleta mpaka familia ya maaskari jela. Mkubwa wa jela mwenyewe ni Muislamu anaitwa Hassan Msomali, ako na familia, ako na watoto na bibi, na wanakuja msikiti, iko upande wa mama, iko upande ya wanaume. Mimi ndio imamu. Mbona usilipwe? Nilikuwa nalipwa per day 200 shillings.
We.
Na siku ile unatoka unapewa yote.
Nasikia kuna mahali unawekewa
Si unawekewa kwa welfare. Siku ya kutoka ukienda unapewa yote. Mimi nilipatiwa ikuwa 78K.
78K.
Na bado Waislamu wakitoka mtaa wanashtuka, huyu jamaa anajua dini, mbona anawekwa huku? Ah, mpaka Waarabu wanalia bwana, hapana.
Neeku entoki niyiolo iyie. Uji ake ening'o ilomon amu meeta entoki niyiolo.
Eh.
Ele payian
Unaona hiyo dini imeiva.
Ah.
Ekaji etiu ina toki. Kiburo, otii taata niposposo te group ena payian.
Dante. Dante, I'm a master of all trades. Jack of none. Eh, unasikia? I'm a jack of all trades, master of none.
A jack of all trade, master of none.
All trade. Master of none. Nikikuwa ka kijana ka mwaka 17, niko form 3.
Mm. Mm.
Unajua mimi nimelelewa Lang'ata. Sasa majambo walikuwa wananikujianga, nilikuwa naitwa mekanika. Sasa watu wanajua mimi ni makanika naundanga nini. Kumbe mimi ni ngori sana kuunda AK, brother.
Mm.
Eh, ngori ile sasa mimi ni makanika AK. Sasa bwana, nilikuja kujulikana mimi ni makanika ya nini?
Ah. Ah.
Ule DCI mkubwa huko alinifukuzanga Lang'ata.
Ah.
Aliniambia mama, peleke kijana kwao. Walikuwa wanapeanga vijana fare.
Yaani sasa hiyo Bonoko, makanika wa Bonoko.
Bonoko, hata Bonoko mimi nakuundia. Lakini sasa mimi nilikuwa naundanga hiyo riji ikiharibika spring, ikiblock pipe, ikileta jam, yote mimi najua kudeal nayo. Na najua kuunda vitu ya kureplace hiyo yenye iko hapo. Eh, ma spring kuosha nini, kupaka mafuta, iko mafuta inapakangwa. Sasa mimi nilikuwa nanunuanga mafuta kwa kambi ya jeshi kwa jamaa fulani, mimi nakuja naoshea wasi.
Mm.
Unajua hiyo kitu isipokaa bila mafuta wiki 2 si mzuri. Kuna siku tutaenda kupiga ikatae kutoka. Sasa hiyo story yote si unajua mimi nimetoa home ground.
Lakini.
Hiyo si general knowledge. Hakuna mtoto ya Pokot ya huko home ground sasa.
Sasa unajua home ground ni kunoma.
Huko nikaingia na sasa hiyo West Pokot, kitu ya kwanza utashangaa dakika hiyo ingine nimeweka yangu kwa mgongo. Kitu ya kwanza nikishaiweka kwa mgongo inamaanisha sitambui polisi. Labda tuongee na jeshi.
Si polisi, si polisi.
Hata Andistoka akisikia tumeiba ng'ombe anaachana sisi. Wanarudi wanasema walitafuta na wakashindwa kufikia. Si ati walikufikia, walikuwa wanaona ikienda.